Usisahau kusubscribe, like na comment.
Once again tena kwenye show la Kibabe the Kipaza. Yes, Samu Nkothas Magune Maziwitoto pia mastori kibao kuhusiana na game ya Bongo Flava and stuff like that. Nimekutana na Yobati, jamaa ambaye anafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava upande wa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Inakuwaje Yobati mzee?
Poa poa.
Mambo fresh.
Fresh kabisa.
Tumeona muziki wako unafanya poa sana kwenye tasnia ya Bongo Flava kama ilivyofanya ilivyosumbuaga nyimbo yako ya Shemeji kipindi cha nyuma. Hii inatokana na labda umebadilisha sehemu ya kufanya mziki wako kwa maana ya production au vipi?
Mimi naona kama bado ni kawaida, lakini kuna vitu ambavyo navihitaji zaidi katika mziki wangu, kwa sababu pia mimi napenda kufanya kazi na producer yoyote anayejituma, kwa sababu hata mara kwanza wakati nafanya kazi na Abba nimekuta bado hajawa hiti. Nimekuta tunafanya kazi, yani mic tunaenda kuazima kwa Yankizi Molento ndo tunarekodi, na maana Abba alikuwa hajawa Abba kama unavyomjua wewe. Alikuwa amerekodi nyimbo ya msanii mmoja anaitwa Dreams, nafikiri Dream inaitwa Kaolewa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo mimi nikaja nikafanya naye kazi. Kuna kazi yangu moja ambayo nilifanya na kijana mmoja anaitwa Ileta. Ile kazi inaitwa Dodo. Hiyo kazi pia ilikuwa sio kusudio la Abba. Ile kazi nilikuwa nimefanya pale kwa Yankizi Molento, lakini nikaona tu kuna vitu sijavipenda. Nikawa nimeongea na Bagdadi. Bagdadi akaniambia kwamba da, sasa kama kuna vitu hujavipenda ngoja nikupeleke kwa nani? Kwa Abba. Ndo siku ya kwanza mimi nafika pale nakutana na juana na Abba. Nimekutana na Abba tukapiga piga story pale. Nakumbuka nikawa sina hela ya kurekodi pale kwa Abba. Tukazungumza kidogo, akanambia basi mimi nawafanyia ngoma alafu then mtaleta pesa. Pesa yenyewe alotutajia ni ndogo sana kama wadogo zake. Kweli tukafanya kazi pale tukamaliza. Ndo siku ya kwanza mimi najuana na kina Gigy Money. Niwakuta pale Gigy Money hata hajaitwa Gigy Money yani. Umeona?
Kipindi kwa anafanya Bongo Flava au alikuwa bado kwenye industry ya nani ya Bongo Movie?
Hicho kipindi mimi naona alikuwa bado hajaanza kabisa sanaa ya nandi.
Au alikuwa bado ni video vixen?
Alikuwa ni video vixen. Kwa hiyo nimemkuta pale ndo tukawa tunapiga piga pale story. Baada ya hapo nikawa nikifika pale na wakuta kina Lichi, umeona? Kwa ndo mwanzo wangu wa mimi kuanza kujua mziki jinsi ulivyo, kwa sababu nikawa nakaa sana na watu ambao wako tofauti na mimi yani, wananizidi. Sisemi kwamba wananizidi uwezo wa kuimba, ila wananizidi wametangulia yani. Unajua mtu yoyote ambaye kakutangulia katika game la mziki ni babako. Umeona? Kwa hiyo ndo kama vile nikakaa siku moja na Bagdadi akaniambia, sasa umefanya hii kazi, baada ya kufanya hii kazi malengo yake ni nini? Nikawa siwezi kufika malengo kwa sababu bado nilikuwa sijajua jinsi ya kusukuma mziki au kufanya chochote. Mwisho wa siku nimekaa nikaenda nikarekodi nyimbo yangu ya pili kurekodi kwa Abba, ilikuwa inaitwa Moyo Wangu.
Baada ya Shemeji au Shemeji ni joint ya juzi juzi.
Aini ya juzi juzi tu nilikuwa sijafanya hiyo. Kwa hiyo nikawa nimefanya pale kazi. Baada ya kufanya pale kazi, kuna dogo pia nikamwandikia pale kazi akafanya na Diana Nyange pale pale kwa Abba. Ndo basi nikawa nimezoeleka sana pale, kwa hiyo nikawa naingia kama home. Kwa hiyo nafikiri yule mimi namchukulia kama ni kakaangu ambaye ananipenda mdogo wake. Umeona? Baada ya hapo basi mimi naweza kusema kwamba napenda mziki, nampenda producer wa aina yoyote ambaye anafanya vizuri, kwa sababu kuwa na studio kubwa sio kwamba mtu anafanya vizuri. Abba pia ana nafasi yake. Kufanya kazi mbaya inategemeana, sio producer. Msanii unaweza kuwa chanzo cha kufanya kazi mbaya na producer akaonekana mbaya. Kwa hiyo kwa sababu mimi najiamini kitu ninachokifanya, hata nikifanya na producer ambaye yuko vichakani, yani najua nitafanya kazi nzuri.
Mwanzo umefanya kazi na Abba kwa kipindi fulani, baadaye ukaja ukafanya kazi na watu wengine. Sasa hivi nimekuona unadumu sana kufanya kazi na jamaa Suma the Don. Huyu jamaa ni kwa nini umeamua labda kufanya naye kazi kwa muda mrefu? Ni mtu labda ambaye mnawezana naye tofauti labda na maproducer wengine au imekuwaje?
Unajua naweza nikamwongelea Suma the Don kwa sababu gani? Namchukulia ni mdogo wangu ambaye tayari ana nidhamu kwangu. Alafu mtu yoyote ambaye ana nidhamu kwangu mimi namchukulia na mheshimu. Umeona, kwa sababu aliponiona tu mara kwanza akaona kwamba huyu ni bro, akatamani kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo namheshimu kama jinsi anavyoniheshimu yeye, ila anapenda tu kazi anazozifanya. Yaani unajua hata kazi zake ukizisikiliza unaweza usimchukulie kabisa kama yuko mazingira haya, lakini mimi sijadumu kufanya naye kazi. Mimi nafanya kazi kwa producer wa aina yoyote. Yep.
We ni msanii mzuri, unaimba vizuri, una compose vizuri, unaandika, unafanyaje vizuri na kukubali mimi mwenyewe pia. Kuna kipindi ambapo uliwahi kufanya kazi moja, ulifanya mashup au ukafanya remix ya nyimbo ya Nandy.
Sasa ile nyimbo ni kwa sababu labda unamkubali sana Nandy au ni kwa sababu Nandy anajua kuliko wenzake? Kwa sababu kipindi hicho unafanya hiyo cover kulikuwa kuna mtu kama Ruby, kulikuwa kuna mtu kama Maua Sama. Kwa nini ukuweza labda kufanya cover au mashup za watu kama hao ukafanya na Nandy?
Mimi nafikiri ilikuwa ni upendeleo wangu. Lakini hamna msanii ambaye anaweza kuimba zaidi ya msanii mwenzake kwa sababu tunazidiana vitu vichache sana. Siwezi nikasema kwamba namdharau Ruby. Ruby yeye ana nafasi yake, Nandy ana nafasi yake. Yaani kila mwanamuziki ana nafasi yake. Kwa hiyo sikufanya cover kwa ajili ya kwamba namheshimu Nandy kuliko wasanii wengine. Naweza nikamwona nikafanya cover Barnaba, nikafanya ya nani. Yaani hata kama ni nani mimi nafanya cover. Imradi tu nyimbo kwamba imeniingia vipi. Muziki ni kama upepo wa msimu. Unajua kuna kitu ambacho kinakuja kwa msimu. Kwa hiyo leo msanii unaweza kufanya nyimbo ya kawaida watu isikae masikioni mwao kama jinsi ambavyo inatakiwa. Lakini leo Nandy alikuwa amefanya labda kazi ya kawaida, afu Ruby kafanya kazi kali, watu wakaikubali na wakafanya cover kwa sababu ambazo ni za msingi. Naweza nikaimba nyimbo kwa mfano Shemeji, wameipokea tofauti na Moyo, Moyo wameipokea tofauti na Shemeji. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye labda anajisikia kufanya cover kaipenda sana Moyo. Umeona? Kwa hiyo kila mtu anakuwa na nafasi yake, sio kwamba nampenda msanii mwingine tofauti na mwingine. Yeah.
Ya, na ni watu wachache ambao walifanya cover ya hiyo nyimbo ya Nandy Kivuruge. Wewe ni moja kati ya watu wachache sana ambao waliweza kufanya hiyo cover. Na cover yako, project yako inaonekana ndo project ambayo imetembea sana. Na aliyeifanya ni Suma the Don, si ndio? Okay, so ni kuna utofauti gani labda kama ungefanya hiyo cover ukafanya labda na Abba, ukafanya labda na T-Touch, ukafanya labda na Liza, ukafanya na mtu mwingine, kungekuwa na utofauti gani tofauti na ulivyofanya labda na Suma?
Mimi nafikiri ingekuwa mna utofauti. Unajua, narudia tena pale pale. Kila producer ana nafasi yake. Kwamba mimi leo najisikia nifanye kazi na nani. Sasa siwezi nikateua producer mmoja kwamba huyo huyo unafanya naye kazi. Na sio kwamba mimi kufanya kazi na Suma the Don nimehama kwa Abba. Hapana, nitaendelea kwenda kwa sababu ni mtu ambaye tunaheshimiana, ni mtu ambaye yani Abba ndo kafanya mimi nijulikane kuitwa Yobert. Kwa sababu before nilifanya kazi na Shedi Clever, hamna ambaye anajua kazi kwamba mimi nishafanya kazi na Shedi Clever. Ni kazi zangu kama 8 hivi nilifanya na Shedi Clever. Lakini hayupo ambaye anafahamu kwamba mimi nilifanya na Shedi Clever. Kwa hiyo mimi najua kwamba Suma the Don nahitaji nifanye naye kazi kadhaa. Baada hapo nitahama nitafanya na mwingine. Yaani nikijisikia kwamba hii nyimbo naenda kufanya kwa Nandy, kwa Abba naenda kufanya kwa Bidadi naenda. Sina limit.
Kuna ngoma pia ulifanya na Barnaba. Barnaba ana studio High Table Sound, ulifanya naye labda kwenye studio yake hiyo ngoma au ulienda kurecord labda kwenye studio nyingine, na ilikuwaje kuwaje, labda wewe ndio ulimapproach jamaa labda tufanye ngoma au ulikufuata mwenyewe, ilikuwaje kuwaje mpaka mkafanya hivyo?
Connection ya mimi kukutana na Barnaba, niliongea na kakangu mmoja anaitwa Oscar yuko Star TV pale. Akaniambia kwamba Yoba, tulipofikia sasa hivi wewe sio msanii wa kawaida. Hebu fanya collab. Kwanza mara kwanza alinitajia Alikiba. Na tukaongea na Alikiba mambo yakakaa sawa. Lakini baadaye tena alikuwepo jamaa wangu mmoja akaniambia, da, ni vizuri lakini kwa nini usifanye kazi na Barnaba? Na chanzo cha kufanya ile kazi ilikuwa ni ile kazi yangu Moyo. Watu waliipokea vizuri wakaniambia kwamba hii kazi ifanye cover na Barnaba, Alikiba afanye kazi nyingine. Umeona? Kwa baada ya kuwa nimeenda kwa Barnaba akaniambiaje, mdogo wangu kazi yako ni nzuri, unajitahidi, unajituma, tunaweza kufanya kazi. Hakunichaji chochote kwa sababu ya kitu ambacho nilikionyesha kwake. Akaniambia kwamba yani una uwezo zaidi ya wasanii ambao wengine wameshasikika, lakini kinachokusababisha labda usifike mbali hujitumi. Hilo ukijituma na kutabiria wewe ni msanii mkubwa sana. Hicho kipindi nikiwa na Mario, maana Mario nilikuwa naishi naye.
Okay, na mlifanya labda High Table Sound au mlitafuta labda studio na producer mwingine ambaye alinyonga hiyo kazi?
Ile kazi tulifanya pale pale High Table Sound na producer alikuwa ni D Classic. Lakini kuhusu hiyo nyimbo sitaki nizungumzie sana kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitokea, kwa hiyo inabidi niviache kidogo, lakini sio muda mrefu sana itatoka, maana na video iko tayari kila kitu.
Umeniambia kipindi hicho wakati mnafanya mchakato wa hiyo nyimbo mlikuwa na Mario. Mario sasa hivi ni jamaa ambaye pia anakuja pia kasi. Huyu jamaa labda yeye ana mchango wote labda kwenye mziki wako, kwa sababu Mario ni mwandishi mzuri, ana compose mziki, ashawahi labda mshawahi labda kufanya project labda akaandika au akafanyaje?
Yaani Mario simzungumzia kama msanii. Mario nimzungumzia kama mdogo wangu ambaye tayari anajua shida zangu, najua shida zake, najua kafanyaje mpaka alipofikia, yeye mwenyewe anajua ninafanyaje vipi mimi mpaka nifikie hapa nilipo. Kwa hiyo yeye Mario mwenyewe mimi naweza nikampigia simu, hebu fanya hiki na hiki, akafanya nikiwa hapa hapa. Au yeye anaweza kanipigia simu, fanya hiki, nikafanya kwa muda mwafaka kwa kila kitu, kwa sababu mimi Na ndugu yangu mmoja Ileta ndo tulimpeleka Marioo kwa Abba, alikuwa anatamani sana kwenda. Kwa hiyo tunaweza tukasema kiufupi kwamba sisi Marioo ni mdogo wetu na nashukuru anatuheshimu, lakini Marioo mimi naweza nikasema ni mwandishi ambaye yuko vizuri sana na muamini. Yaani unajua namwamini mpaka napitiliza. Wengi hawamjui, wanaona kwamba alichokifanya ndo mwisho wake. Ila mimi ambaye namfahamu vizuri najua ipo siku watu wengi watapiga saluti.
Okay, last time nilikuwa napiga mastori na jamaa Msami na akazungumza kuhusiana na nyimbo ambazo pia Marioo amekuwa akimwandikia, na jamaa akadeclare kabisa kwamba mimi kama Msami na declare kwamba Marioo ni mwandishi mzuri, ka compose vizuri nyimbo zangu, kaandika, kafanyaje. Nikadhani labda jamaa kaongea tu kwa sababu ni washikaji. Hiyo kauli ya Msami kuzungumza juu ya huyu jamaa Marioo, wewe unaichukuliaje?
Yuko sawa. Wasikudanganye ya Nandy. Maana ile nyimbo ilikuwa ni ya kwake. Ilikuwa isharekodiwa, ilikuwa na muda mrefu sana. Alikuwa ameifanya yeye mwenyewe. Baadaye akasema kwamba da, mimi blow hii nyimbo hata nikiitoa haiwezi kufika popote kwa sababu hamna anayenifahamu. Alafu sina support. Hebu ngoja nimpe yule ili kidogo anipe nafasi ya kujulikana kwa watu.
Kipindi hicho mlikuwa karibu na Nandy.
Nandy unajua hata ile shemeji ya kwangu ilitakiwa afanye yeye, lakini akawa amebanwa na Fiesta, tulikuwa mpaka studio, tumefanya kila kitu. Kaja akasikiliza nilivyokuwa nimeimba, tukakaa pale tukaanza kuandika ile nyimbo ya shemeji. Baada ya hapo Nandy akapigiwa Nandy simu na management yake awai kwenye Fiesta. Sasa Bagdad akaniambia kwa sababu huyu yuko hivi na hivi, ikabidi nifanye na mke wake Bagdad ambaye ndo Gift, yuko kituo cha EFM.
Anyways, huyo ni jamaa all the way from Rock City Mwanza. Jamaa anafanya poa sana, ni Yobert kwenye game ya Bongo Flava and stuff like that. Yobert, mimi nataka nikupe dakika moja au kama moja na nusu hivi, we bless ngoma yako yote ambayo wewe unaona unaikubali.
Naweza sema na usiamini raha, inabidi nikwambie, usinione na furahia, ilinibidi nivumilie, yangu ntasema ukimaliza, wona yako sikatai, hata mwaka tujamaliza, natamani zikwe hai, ngoja nikueleze yangu mie.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, Sam Nko that's my good man, as we told you kwamba tunapiga mastori kibao na jamaa, na umeona vitu ambavyo ameviongelea na maproject kibao ambao yupo nayo mbele. Back again kwenye maproject yako labda ambayo unaya plan kuyafanya, tutegemee labda unakuja na idea gani tena mpya kwenye fan base yako ambayo tayari umeiandaa na mashabiki zako, wategemee kitu gani kipya sasa hivi?
Kwa sasa hivi siwezi kufanya siri kwa sababu tayari nyimbo ipo njiani kutoka, wanaweza watu wakaifahamu. Kuna kazi yangu moja ambayo inazungumzia mahusiano tu, mapenzi, kwamba ni mtu ambaye tayari amefumaniwa na mwanamke au umefumaniwa na mwanaume. Sasa jinsi ya kueleza unashindwa, inabidi useme kwamba ile nyimbo inaitwa Tunza Siri. Kwa hiyo inabidi umwambie kwamba nilimwambia kwamba ni kama yani ajali, kitu ambacho kimetokea, kwa sababu sio kusudio langu, ila naomba hii siri utunze watu wasije wakafahamu. Umeona? Afu katika verse ya pili nafikiri nimezungumzia Nandy pia mahusiano yale yale kwamba utanivumilia kwa shida na raha, ndio ahadi yako, utanipenda nikikosea utanisame, ulinambia umenizoea, ukiwa mbali nami unateseka, msaro pitao usikufanye ukabadilika, usilipe kisasi, utamwa penzi utakwisha, na ukinisame usibaki na kinyongo moyoni, tunza siri wasije kujua, watu menifumania nitaibika, maneno mitani mwenzako naogopa. Na video iko tayari, nyimbo nimefanya na Maximizer, kwa hiyo muda sio mrefu kinanuka.
Okay.
Yapo.
Poa poa. Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako mzee, tutapiga mastori tena kadri siku zinavyozidi kwenda Yobert.
Yapo, haina shida, ila mimi nashukuru sana kwa ujio wako kwa sababu umeheshimu kwamba mimi ni msanii. Nashukuru sana.
Hamna noma. Bana, wewe cha kufanya ni kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Geita TV na kunifuata kwenye Instagram page yangu ambayo ni Samunko_tz. Unakuwa umetisha kinoma noma na kupata updates ya kila kitu ambacho kinakuwa kina trend hapa town, au sio? Tunza Siri ndo new joint ambayo jamaa anaiachia soon. Wewe cha kufanya ni kumfuata tu jamaa pia kwenye social network zake ambao ni Yobert, au sio bana? Cha msingi usiache kusubscribe na kulike pamoja na kushare. Nyuma ya kamera ni Maproso ndo anapush mchongo kwenda mbele. Till next time. Thank you, we out. Geita TV, fahari yetu ni ya kwetu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.